Mimi kwa jina naitwa Luteni Kanali Juma Isa Mlai, kaimu kamanda wa kikosi cha 844 KJ Itende. Leo tuko katika maadhimisho au kilele cha maadhimisho ya miaka 57 ya Jeshi la Kujenga Taifa toka lilipoanzishwa. Taratibu za maadhimisho zilianza toka tarehe 6 ambayo tulikuwa tunafanya shughuli mbalimbali za kikosini pale za kimaendeleo na kutunza mazingira. Na siku ya jana tulienda Mbeya Day na shule ya Magufuli English Medium. Zote hizi zilikuwa katika mambo ya kusherekea miaka 57 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa siku ya kilele, kama ilivyo taratibu wetu, Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni taasisi ya serikali, ni taasisi ya wananchi. Sasa siku ya maadhimisho kilele chake leo tukaona tushirikiane na wananchi au na jamii inayotuzunguka kufanya shughuli za kijamii. Tuliwasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukakubaliana kwamba tuje kusaidia kufanya usafi katika eneo hili. Eneo hili lina heshima yake kwa sababu lilitolewa na Mheshimiwa Rais kwa vijana wa machinga. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuje kushirikiana na jamii yetu inayotuzunguka kufanya usafi katika eneo hili, kuwa safi au na kufuata maagizo yote yanayotolewa na wakuu mbalimbali ili kuhakikisha eneo letu hili sasa tunalimaintain ili liwe na sura nzuri na ya kufanyia biashara na kuleta kufanikisha malengo yale ambayo yalikuwa yametakiwa na viongozi wetu.
Kwenye kilele cha maadhimisho ya Jeshi letu la Kujenga Taifa, miaka 57 hii toka mwaka 1963, shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika na leo zimefanyika kuhitimisha siku ya leo. Na ni kweli kabisa eneo hili wamekuja kuunga jitihada za wananchi wakiwemo wafanyabiashara wadogo, lakini bado ilikuwa hali sio nzuri sana. Mnakumbuka tumepita katika vipindi vya mvua na tumepita katika ugonjwa wa corona. Ilisababisha kidogo shughuli hapa zisimame, lakini kwa kupitia kamati za usalama za wilaya pamoja kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tayari eneo hili sasa shughuli zinaendelea kufanyika, ikiwa na kuimarisha stendi hii ambayo inachukua abiria wanaotoka Chunya na kwenda, na ndugu zetu wafanyabiashara wadogo ama machinga wameendelea kufanya shughuli zao. Eneo hili wafanyabiashara wadogo wanaendelea kufanya shughuli zao kwa maana kujipatia vipato. Niombe tu wafanyabiashara mahali wanapofanyia biashara ni vizuri kuendelea kufanya usafi, na kwa vile tumeweka utaratibu wa kila mwisho wa mwezi kufanya usafi, sisi tunaendelea kufanya usafi, lakini pia kila Jumamosi sasa, mbali na ile ya mwisho wa mwezi, tutakuwa tunakuja halmashauri pamoja na wataalamu mbalimbali kuja kushiriki kufanya usafi maeneo haya, na kisha katika eneo hili linaendelea kuwa safi na linakuwa eneo ambalo lenye kuwafanya wafanyabiashara wadogo waweze kufanya shughuli zao.
Ni kwamba waje eneo hili hapa. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba watakuwa na dustbin zao za kuweka matakataka, then eneo hili kuna maguba mawili ya kuwekea takataka ambao tayari tumeshawawekea, ili wao zile takataka zote wanazozalisha basi ziwekwe hapo, alafu sisi magari yetu ya jiji yatakuwa yanachukua zile takataka na kuzipeleka eneo la dampo kule kwa ajili ya kuziteketeza.